Dar es Salaam.
Mwili wa marehemu Godfrey Bony aliyefariki jana katika hospitali ya Makandana Tukuyu mkoani Mbeya utazikwa kesho nyumbani kwao Tukuyu. Nimezungumza na mwenyekiti wa matawi ya Yanga mkoani Mbeya ambaye ndiye anayesimamia taratibu za mazishi, Rusajo Kifamba, amesema kutokana na tatizo la mvua huenda wakazika mapema.
Imani mwana Yanga yote aliyopo Tanzania, ndani ya nchi ya Tanzania, mpaka kesho ni imani atakuwa amefika kumsindikiza Bony. Hata yule ambaye hajafika, najua wengi tumeshirikiana nao kwa namna yoyote, kwa kushirikiana juu ya mazishi.
Kwa maana hiyo sasa muda rasmi wa kuzika ni saa ngapi?
Kesho kwa hali, kwa sababu sasa hivi mvua zinanyesha, tulitegemea ingewezekana kwa maelezo ya haraka haraka tulitegemea pale kama tungezika kama saa 7 saa 8, lakini kwa sababu ya hali ya hewa si nzuri ya wilaya hii ya Rungwe, kwa hiyo inawezekana kwa vyovyote kuanzia saa 6 lazima tutakuwa tumeshamhifadhi ndugu yetu.
Enzi za uhai wake Godfrey Bony alichezea timu ya Tukuyu Stars, Tanzania Prisons na Yanga, lakini pia ameweza kuchezea timu ya taifa Taifa Stars akiwa chini ya kocha Marcio Maximo ambaye ni Mbrazili huyo. Anasema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa na jina la Bwana lihimidiwe. Huyo ni alikuwa mchezaji wa Yanga na timu ya taifa Godfrey Bony aliyefariki dunia hapo jana Tukuyu, na mazishi yanafanyika kesho huko huko Tukuyu mkoani Mbeya. Na mtazamaji wa TBC, kuna kitu kipya kinakuja hapa TBC kwa wapenzi wa muziki Tanzania. Kaa tayari kwa kipindi kipya kuhusu tunzi na maana ya mistari ya nyimbo za wasanii wa nyumbani. Ni kipindi hicho kinaitwa Mistari Show, ni hapa hapa TBC, kinakujia hivi karibuni. Kaa tayari Gabriel, kinakuja hiki kipindi kinaitwa.